Turkana imepoa, Pokot imepoa, Samburu imepoa. The hostile place ambayo tuko naye sasa na IG yuko hapa ni Ang'ata. Mimi naona mambo ya huko kwetu haitaisha. We demand na tunaomba kwa heshima, please, kabla hujatoka hapa, weka diary yako kuja simama Ang'ata, alafu tujue situation iko namna gani. Mambo ikiibiwa ng'ombe ama mambo ya uhalifu ikitoka huko, Mheshimiwa Waziri, hakuna cooperation ya Migori na kwetu. You can't imagine. Hata chief mwenyewe akitaka kuvuka kwenda Migori County, hakuna chief ya huko ana associate na yeye. Tunasema ile ni Kenya ingine ama ni wapi? So that is why we need your presence there. Tafadhali chukua nafasi. Kenya ni moja, Ntimaru ni Kenya, Migori ni Kenya na Transmara South ni Kenya. So ukikuja huko utaambiwa na wale original wasesi ya ground kwamba ni shida gani iko. Jambo lingine, Bwana Waziri, nitaenda haraka sana, ni kwamba tumepata wilaya mpya. Tuko na DCC ambayo yuko hapa. Tulikuwa na wengine. You can't imagine. Hatuna hata ile gari ya kusukumwa. Unajua iko ile ya kusemekana kuukuu ya kusukuma alafu iwake. We don't have it. Hatuna. Mtu kama mimi, and you can't imagine the whole government wetu ambayo is able. Unakuta kwamba mimi nikiwa na gari na tuchukua gari yangu niweke mafuta ili nisaidie polisi aende kuokoa watu. How is that in this world? Haiwezekani, Bwana Waziri. Wewe ukitoka leo hapa tuma hata magari mbili, hata kama ni kuukuu, si ile mpya, tuweke mafuta isaidie hata OCPD na isaidie wao wote. Ni aibu. Na huko unajua ni mahali hostile. Na tunaomba Mheshimiwa Waziri, huko imejengwa, kuna nyumba moja kubwa sana imejengwa huko. Siku moja tu utakuja Lolgorian na utaona nyumba kubwa sana ni kama hii hema ambayo ingetosha kuwa Huduma Center. Patia sisi Huduma Center. Narok ni mbali, Migori ni mbali, Kisumu ni mbali, huko Bwana Deputy Governor anajua vile tuko mbali. We, hii mambo hii ya hii inaitwa Empowerment Center, what is it, inafanya nini pale? Wacha mrecommend ikuwe Huduma Center alafu services yetu ikuwe rahisi. Mimi naona hiyo itakuwa sawa. Jambo lingine alafu niende mwisho ni kwamba ilikuwa imetajwa Mheshimiwa Waziri mambo ya location. Tuko na location mingi sana huko. Na to ease the peace, sababu mimi ndio mzee wa peace pale, to ease the peace tukipata ma chiefs wengi, assistant chiefs wengi, na mimi najua kwamba itakuwa. Unaona kama ile mama ambaye alikuwa hapa, the only OCS ambayo yuko katika kaunti ya Narok. You can't imagine, mama anatembea na mguu. Hebu imagine tu wa mama ya kwetu yote, hakuna mzee, hakuna mama hapa. Na kama hakuna yule kwa ile moja hakuna mama, imagine hiyo mama anaenda na mguu. Mheshimiwa Waziri, shida ikitokea a place of 10 kilometers, hiyo mama anatembea na mguu sababu anataka kusaidia. Si upatie tu hiyo mama gari tu, si upatie tu mama peke yake. Hurumia tu mama jamani. Ya mwisho, ya mwisho, unaona hawa watu, Mheshimiwa Waziri, hapana sifu hawa sababu huko hapa. Shida ikitokea Ang'ata, shida ikitokea boda ya Migori, shida ikitokea hata kabla sisi hatujafika kutoka nyumbani wamefika. Naona ndege, sijui anakujanga namna gani. How do you normally come there? Sijui. Huyu ndugu huyu, DCC ya huko. Naweza kukuambia sio kukutetea. Ukifanya reshuffle usitoe. Ni dawa yetu. OCPD ambayo yuko hapa. Na ni mimi ni mtu junior, hata naweza sema nikisimamisha, lakini mimi ni mtu junior, siwezi kusimamisha yeye. Lolgorian South. Hii ni Transmara South. Hey, Transmara South. Is a hard working, hata ukimuona anakonda kuliko hao wengine wote, lakini ako sawa kabisa. Huyu OCPD, huyu ambaye yuko hapa. Anatembea na mguu, you can't imagine. Na mimi sijui, nasikia ati yako na miaka 10. Mimi naona hana ile nini ya wengine, hana hii kola, hii kitu nyeusi. Sijui hajakutimia. Hebu angalia ukirudi leo patia hiyo kola alafu sisi tuone OCPD iko. Bwana Waziri, we are here to present you things ile ambayo itawezekana. Kwa hayo machache, sisi naomba wewe ukuje tafadhali. Umesikia? Ya mwisho, sorry. Ya mwisho. Kuna hii mbunge, hata ingawa gavana wetu anatutetea.
Kunaye mbunge anaitwa Kitayama. Kama unasikia kwa redio ya Kimasai, ungesikia juzi. Kitayama anatupatia shida. Na ameongea kwa ile mkutano ambayo mimi nilikuwa. Kitayama anaambia watu historical justice and kwamba Lolgorian mpaka Mara ni yao. Lolgorian, na wewe unajua area hiyo, kutoka Kuria, kutoka Lolgorian mpaka Mara ni yao. Kwa hivyo Wakuria wana haki ya kukaa pale. Nataka nikuambie historical injustice, Bwana Waziri, kama itafuatwa, sisi Wamaasai tunaweza claim Nairobi, tuclaim Laikipia, tuclaim Embaringo, tuclaim wapi, wapi, kila mahali inaitwa Kimaasai, inaitwa hata kwenu Mheshimiwa Waziri ni kwetu. Hata kwenu ni kwetu. Embaringo huko akina Eldoret huko ni kwetu. Sisi kama inafuatwa historical injustices, hii nchi yote ni ya Maasai. Manager yetu ni ya Maasai. So asitumie hiyo lugha. Mimi nataka, if possible, I'm not commanding your Bwana Waziri. If possible, wewe weka mkutano Lolgorian, atakubrief, weka mkutano Lolgorian uje uangalie hizo mamiji sasa naanza kuweka kwetu. Na unajua Wamasai hawataki vita. Hawataki. Ameweza, amepigana na, thank you so much.
Asante, pigia makofi huyo, pigia makofi huyo kiongozi huyu. Huyu mzee amekuja kuwakilisha. Huyu mzee ako na kofia mbili.